Hapa Madeleine Moriveta wenu, ninawashukuru tena siku ya leo kwa sababu tuko pamoja, na kama kawaida siku ya leo ninayo furaha sana juu tuko na mgeni hapa ku plateau ya Zum Talk Show. Na mgeni wetu ni dada ambaye ni shujaa sana, mwimbaji wa gospel, ni dada ambaye anajitoa sana kwa kazi ya Mungu. Ndio maana niko na furaha sana sababu napokea mwimbaji wa kwanza ku plateau ya Zum Talk Show. Banduku, kwa hiyo munisaidie. Munisaidie tumkaribishe mwimbaji wetu ambaye ni dada Aimee Mupenda Mubalama. Karibu sana.
Amua ndugu,
Mimi nawaambia hii yote ni furaha kwa sababu tunapokea show.
kama ungali na pumzi, uamuzi ni kwako. Kama ungali na pumzi, umfuate Yesu. Kama ungali na pumzi, tumikia Yesu. Achana na utetaji ndugu, Yesu akuhitaji kama
Kwa hiyo dada Aimee, tunafurahi sana kukupokea ku plateau ya Zum Talk Show. Karibu sana dada. Karibu sana.
Asante.
Kwa kweli dada Aimee tunafurahi pia na wafani wote wa Zum Talk Show wanafurahi kwa kukua pamoja na wewe, na wanataka wajue nini mapya yenyewe unawaletea leo ku Zum Talk Show. Ujifasirie, uwaelezee wewe.
Nafurahi sana Mama Madeleine kwa invitation yako ambayo uliniinvite kwa Zum Talk Show. Kama vile Mama Madeleine anatoka kusema, jina yangu ni Aimee Mupenda Mubalama, lakini Mubalama ni jina mume wangu, na ninaolewa na nina watoto. Niko mwimbaji wa gospel na ninaanza ndio album yangu ya kwanza. Yeah.
Wow, Aimee, tunafurahi sana na nilitaka tu niulize nijue ya kwamba kazi ya uimbaji ulianzaka wakati gani? Ulianzaka ungaliki mdogo ama njo kuanza kwa hii muda?
Kwa kweli ndio albamu yangu ya kwanza, lakini uimbaji nilianza kuimba ningali na miaka 4. Nikaanza kwa Sunday school, nikaingia kwa kwaya vijana, nikaendelea kuimba mpaka leo.
Oh wow. Tunafurahi sana. Kwa hiyo ulianzaka ungali mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote wanasikia gisi mnasikia alianzaka angali mdogo, nasikia pale unasema ulikuwa na miaka 4 kwa Sunday school.
Ndio. Ndio.
Tunafurahi sana na wafani wa Zum Talk Show wanafurahi sana kukusikia vile.
Asante. Asante.
Tena nilitaka kuuliza na kwa leo gisi unaweza jipima, unafikia kiwango gani cha karama ambayo Mungu alikupatia ya uimbaji?
Namshukuru Mungu kwa level ambayo amenifikisha. Kama hivi nilikwambia mwanzo, nilianza kwenye Sunday school, nikaingia kwaya vijana, Mungu akanisaidia tena, nikaanza kuandika nyimbo mwenyewe, ikanifikisha tena nitafute sauti, jinsi ya kuipangilia nyimbo, na tena Mungu amenisaidia nimeingia kwenye studio kurekodi nyimbo zangu ambazo nimekuwa nikiandika kila siku.
Na kazi ya studio inafikia wapi kwa sasa?
Kwa kweli Mama Madeleine, kuwa hapa kwenye Zum Talk Show ni kuambia wafani wa Zum Talk Show kama nimemaliza kazi ya studio, nimefanya all CD iko tayari, lakini nimebakia tu vitu vidogo vidogo kufanya cover ya studio na kutia kwenye market, na nimefanya nyimbo 8 kwenye mkanda na nimefanya video 2, nimeshoot video 2, lakini unajua inabidi wa edit, kazi nyingi ndio imebaki, lakini kwa siku kidogo tu watu wataona video na watasikia pia CD.
Ndiyo, ni kazi nyingi kabisa. Tunafurahi sana dada Aimee kusikia ulisha pitia kiwango cha studio umemaliza, maana kazi yote hapa iko tayari.
Ndio.
Na nasikia unasema ya kwamba umemaliza na video 2.
Video 2, ndio.
Congratulations dada.
Asante.
Tunafurahi sana wafani wote wa Zum Talk Show. Njoo ile niliwaambia ya kwamba huyu dada Eko na bidii, ni dada ambaye eko shujaa. Kwa hiyo muendelee tu kusubiri, musubiri kabisa, hata video inakuja, inakuja, alafu mtaisikia. Lakini mi naona unasema ulishuti kabisa ile video, na mi naona hali yako, lakini ulijikaza kwa kweli.
Mungu amesaidia kwa hali yangu ninayo, watu wanaona. Ni nguvu za Mungu, sio nguvu zangu, sababu mimi mwenyewe singeweza, niko mjamzito, lakini Mungu amesaidia kufanya ile ambayo tumeweza kufanya kwa neema ya Mungu. Mtaiona na sijui kama niseme nini, sababu ni uwezo wa Mungu, sababu mwenyewe singeweza. Namshukuru Mungu kwa hiyo kazi ambayo amefanya.
Na kwa hiyo hali dada Aimee, eske hiyo kazi ulifanya peke yako?
Na nimepata support kwa watu wengi, marafiki zangu, jamaa yangu, mume wangu wamenisaidia sana kuniunga mkono. Na ninataka tena kuwashukuru wale wote ambao wamenisaidia, sababu singeweza mimi mwenyewe kwa hali yangu. Watu wameniunga mkono kabisa. Nawashukuru na Mungu awabariki familia yangu, marafiki zangu wote ambao walikuwa wanakuja, wengine kunipatia support hata ya kinywa, wengine wakaingia kwenye video, wengine wakaimba. Nawashukuru na ndugu zangu wote, na Mungu awabariki popote mlipo, awazidishie mko na hiyo roho ya upendo na kusapoti wengine ambao watakuja, labda sio tu mimi, sababu kusapoti ni roho.
Ndiyo.
Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na pesa lakini hapendi, mwingine tu kuja kukusaidia kwa bure ndio amefanya, ndio kazi amefanya, au wote familia, wandugu, kwa bure tu. Mungu awabariki.
Wandugu zangu wafani wote wa Zum Talk Show na group yote ya Zoom Team, tuko na dada Aimee hapa. Kwa kweli ninawahakikishia ya kwamba mambo ilikuwa mazuri, kazi ilipita bien sana tena sana, eh? Acha tuwaonje kwanza kidogo, si vile dada Aimee, acha msikie kwanza kidogo, lakini mwisho wa, kama unamaliza kusikia hii video na kuiona pia, tunahitaji comment yenu kokote pale kwenye muko, mutupatie maoni yenu, tungali tunawasubiri.
Ndio. Ndio.
Mucomment kwanza kidogo, mutuambie, eh? Tunajua kwamba kazi haiyaisha. Tunataka comment yenu, mtuambie nini ndio munaona na nini yenye munasikia mule, eh? Acha tuwaonje, musikie kwanza.
Waona wafate na wa maana ukiangalia. Wazidi nini wanaolishwa na mipira? Hiyo mira we, baba yangu we. Nazidi nini wanaopakwa nchini Kongo? Hiyo mira we, kaka yangu we. Kama ungali na pumzi, umufate Bwana. Kama ungali na pumzi, umufate Yesu.
Kama ungali na pumzi, umufuate Yesu. Kama ungali na pumzi, tumikia Yesu.
Achana na vilevya vyako, Yesu akuhitaji. Kama ungali na pumzi.
Kwa kweli wafani wote wa Zum Talk Show na Zoom Team Group pia munaona hii video, hata na mimi nimemsapoti. Kwa hiyo tungali na ngoja na wewe sapoti yako, si vile, eh? Nikizani munaona dance, munaona nyimbo sauti nyororo ya dada Aimee. Na nilitaka kukuuliza dada Aimee, kwa gisi mi naona madanse, mi naona video, ilikuwa mzuri sana. Na kwa mtu gani kwenye ulitoa ile inspiration ya kufanya vitu vizuri?
Kwa kweli Mama Madeleine, inspiration ni Mungu ndiye amenipa, kama vile nimesema mbele, ni karama ambayo ninayo. Lakini video, kuna mama mmoja Mkenya ambaye ananibariki sana kwa video zake. Ndio nasemesha ukweli, ndio nampenda sana video zake, style zake, na zinakuwa zinanibariki sana kabisa.
Kuko batu wenye abayaamini ya kwamba tuko na dada Aimee hapa ku Zum Talk Show, eh? Wafani wote wa Zum Talk Show tuko naye hapa, eh? Live. Kwa hiyo acha tumsikie kwanza atuonje kadogo, si vile dada Aimee?
Ndio.
Tupigie pale.
Natafuta kuimba nyimbo ambayo inaitwa Na Kuinulia Macho. Ndio video nimeshoot. Nimeshoot video mbili, moja inaitwa Kwa Mira Yako na nyingine ni Na Kuinulia Macho. Ndio natafuta kuimba kidogo tu, na Mungu awabariki. Baba, nitainua macho yangu nitazame milima, tangu sasa hata milele nitatazamia wewe. Nikiwa na raha nitatazama huko, nikiwa na shida nitatazama huko, kwa hali yote nitatazamia wewe, maana waniwazia mema. Yesu, unaniwazia mema, sitasumbukia tena shida zangu na matatizo yangu.
Nilitaka niambie watu kitu kidogo. Unajua kutumikia Mungu ni kujitoa. Surtout mwa hii mainchi yenye tuko ya Ulaya, batu biko busy. Hautapata wakati ya kusema utumikie Mungu. Unasikia mtu eko na shughuli ya maisha, mwingine eko kwa hivi, lakini mtu mwenye anajitoa sa vile huyu dada Aimee ambaye anaimba nyimbo 8 kisha anafanya tena video 2, alijitoa kweli. Na ndio maana ifo tumusapoti. Si vile wa ndugu zangu, tumusapoti. Hii kazi ni ya kujitoa, na mnaona mwepeke hali yenye eko nayo, eh? Si mnaiona mwepeke, lakini anakubali kuacha vile udhaifu, akatoa udhaifu wote ili amtumikie Mungu. Kwa hiyo dada Aimee, asante sana. Mungu aendelee kukubariki dada.
Asante.
Ndiyo kabisa. Kwa hiyo dada Aimee, nilitaka kuuliza juu ya hizi video 2 yenye umefanya. Watu wataipata namna gani? Eske utaiuzisha ama tutaipata je? Utuambie.
Video mbili zenye nilifanya, moja naitwa Kwa Mira Yako, ingine Na Kuinulia Macho, ziko za bure kwenye YouTube. Wakati zitatoka watu wote kama utafuta kusikia, utaandika tu Aimee labda Mupenda, itatoka jina unayonataka. Na naomba sana support yenu, mwende kwenye page yangu ya Facebook inaitwa Aimee Mupenda Mubalama, na pia kwenye YouTube inaitwa Siona Gospel Music. Ukienda kwenye YouTube utaniona. Nahitaji support yako, usubscribe ili ukuwe unajua jinsi vitu vinaendelea, sababu wakati vitu vitatoka ukisubscribe utaipata mara moja. Nahitaji support yako. Na audio wakati itakuwa tayari nitaitia kwenye iTunes na ingine nitaitia kwenye Amazon na mahali tu popote kwenye makanisa mbalimbali, popote pale ambao Mungu atajiruhusu kufanya.
Kwa kweli dada Aimee, tunakushukuru sana. Na kwa hiyo kwa kumalizia, sipendi nikukamate muda mrefu, nilitaka kukuuliza kidogo hivi saa hii watu watakuona kwenye video, watu watakusikia kwenye ma CD, kwenye ma audio. Sasa utuambie watu watakuona siku gani live, eh? Utafanya mipango yako ni gani juu ya tour?
Kwa sasa Mama Mado, sina mpango wa tour sababu kwa hali niko nayo, niko mjamzito, inabidi kwa nijifungue ili nijue kama nitasafiri aje ama nitapanga nini, nasubiri mapenzi ya Mungu. Kwa hali yote ile ambayo nitapanga concert ama nitapanga kitu kyote kile ili watu wanione alive, nitatia kwenye page zangu labda Facebook ama kwenye Twitter ama kwenye YouTube, mtajua mahali pote mlipo, nitawajulisha.
Dada Aimee, utuambie kweli kama unahitaji pesa ama unahitaji producer juu. Usicheze, watu wanahitaji wakuone live, baone Aimee Mupenda Mubalama.
Kwa sasa kukuwa na producer ni vizuri. Nashukuru sana wa producer ambao watendaji watumie kazi na mimi, sababu sina producer kwa sasa. Lakini tu kwa kifupi, kwa hali niko nayo, inabidi kwa nijifungue, nijipange, najua nitakuwa mzazi, mtoto hivi. Lakini baada hiyo yote, kama kutakuwa watu ambao wanahitaji kutumika na mimi Dar es Salaam, kama ni Kongo, kama ni Tanzania, kama ni Kigali, kama ni Rwanda, kama ni Burundi, popote pale tu ambapo wa producer wiko ambao wanahitaji kusapoti injili ya Mungu, niko tayari. Baada kujifungua Munipigie simu, muniandikie email ama nini. Email zangu mtaziona hapa, zitapita. Namba yangu ya simu, contact zangu mtaziona. Baada ya hapo kwa kweli nitakuja, niko tayari. Nitaenda mahali pote, nitafika.
Tunafurahi sana kwa kusikia hiyo yote, uko tayari kutumikia Mungu na roho na mwili.
Ndio.
Lakini mi nasikia Swahili yako iko sai kwamo Swahili safi. Eske ulizaliwa wapi? Uko Mtanzania ama Mkenya? Inakuja sema ama nitakwenda ama nitarudi. Sasa utuambie dada, uko Mtanzania ama Mkenya?
Mama Madeleine, unanifurahisha. Mimi siko Mtanzania wala siko Mkenya. Mimi ni Mkongomani. Nimezaliwa Kongo, lakini tu tumetoka Kongo tukakuja Canada. Naishi Canada, watu ambao hawajui mahali naishi. Mimi naishi Ottawa, Canada. Swahili tu nimejifunza tu hivi tu, sijui hata na mimi nimetoka wapi, lakini nasikia sana nyimbo za Tanzania. Naisikia sana, labda ndio sababu na mimi nina hiyo kiu ya kutumikia Mungu kwa Swahili, sababu ndio lugha yangu. Mimi ni Mswahili. Sasa unajua mtu Mungu akikubariki na kitu unabidi akuongezee na vingine vitu. Sababu Swahili yetu ya Kongo kuna French, kuna Lingala, kuna sijui Kibembe, kuna Mashi.
Ndiyo.
Sasa watu
Yeah. Mimi ninapenda hiyo Swahili ya Tanzania, alafu na mimi wakati nitaijua nitaielewa, nitakuwa nikisema hapa kwa Zum Talk Show, alafu ninasema nitakuja, nitaendelea. Si vile wafani wa Zum Talk Show. Tunashukuru sana dada Aimee kwa kukubali invitation yetu, tunafurahi sana, hata na wafani wote wa Zum Talk Show wanafurahi. Na nilitaka kuambia naye pia ni member wa Zoom Team. Kwa hiyo hata na wewe popote pale kwenye uko mahali pote, ujikaze, ujiunge na sisi, uandike tu Zoom Team Group. Tuko hapo tunasaidiana kwa mawazo. Kwa kweli tunahitaji pia na wewe mawazo yako, utuunge ili tusaidie wengine. Tunawashukuru sana.